You so much. Amen. Ukiwa umesimama, umekaa vile vile, tumshukuru Mungu. Sema Bwana Yesu, ni nyakati zangu kuyajua yote ulionikusudia.
Bwana Yesu, nyakati zangu.
Amen. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Asante. Yes.
Muda wetu ni mzuri, mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Hallelujah, hallelujah.
Nikimbie haraka kwa ajili ya neno, twende pamoja na mimi. Ninazungumza habari za kurudi kwa Yesu, na ni habari ambazo zinamhusu kila mmoja kusikia haya maneno na kuweza kuyasikia na kuyaamini. Narudia pale pale katika Mathayo yangu 24 na mstari wake ule wa 3, nikiendelea nao. Tuambie mambo haya yatakuwa lini kuhusu hekalu kubomolewa. Hekalu limebomolewa mwaka wa 70 AD pamoja na Yerusalemu, na kila taasisi iliyokuwa ikihusikana na dini mambo yake yalikoma baada ya pale. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Yes. Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo Mungu akaingia ulimwenguni, akatembea kila kona za nchi, kuiweka kila nchi katika agano lake. Biblia inasema nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Maeneo ya kuja, nilisema jana, Yesu anazungumziwa na Waisraeli kwa ajili ya kuja pale Yerusalemu. Haleluya. Na anasema na ya mwisho wa dunia. Naomba niende kwenye kitabu cha Luka sura yake 21 na mstari wake wa 20. Kuna vitu viwili vitatu nivizungumze, alafu twende tumalize jioni yetu ya leo. Anasema hivi kwenye Luka 21 mstari wa 20, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi, sio Tanzania, Israeli, na hasira juu ya taifa hili Israeli. Amen. Anasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Waisraeli watavamiwa kijeshi, watawawa kwa makali ya upanga, watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Ni utawanyiko ambao ni wa mwisho wa kibiblia. Israeli hawatakuwa na utawanyiko mwingine. Na anasema na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, kutawaliwa au kumilikiwa na watu ambao sio Israeli. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Na mataifa nao watakaokuwa wametawala watachukua ile ardhi, wataimiliki kama mali yao, na itafika mahali itakuwa kikomo, hawatamiliki Yerusalemu tena. Maneno haya niyazungumze kiufupi, yalishatimia, na maandiko haya hatuyasubiri tena yaje kutokea. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo yatakuwa lini haya mambo. Yerusalemu iliingiliwa na Wayahudi waliuawa, na Yerusalemu hekalu lilibomolewa, na Wayahudi walitawanywa duniani. Na baada ya utawanyiko, Yerusalemu ikachukuliwa kuwa mali ya nchi zingine. Makabila ambayo si Waisraeli wakamiliki Yerusalemu. Lakini neno zuri ambalo ninalifurahia hapa, anasema Yesu, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Kutakuwepo na wakati kikomo cha watu ambao ni wa mataifa hawatakaa tena Yerusalemu kumiliki kama mali yao. Yesu aliweka hiyo, lakini kuna watu hawajagunduaga hiyo, bado wanaweza wakafikiria kwamba Yerusalemu Wayahudi wamewanyang'anya Waarabu. Yerusalemu ni asili mali ya Mungu, na maandiko yanasema is the city of the great king, ni jiji la mfalme mkuu ambaye ni Kristo mtawala wake. Lakini aliruhusu Wayahudi watoke katika ile ardhi ili kutimiza agano lake na Abrahamu. Naomba mnielewe vizuri. Wayahudi hawakutawanywa kwenda duniani kwa sababu walimkataa Yesu. Sahau. Wayahudi wametawanywa duniani ili lile agano Mungu alimwahidi Abrahamu, nitawabariki mataifa yote kwa kupitia wewe. Ni jinsi gani atawabariki? Ni Yesu aje duniani, alafu atakapokwenda kufa na kufufuka, Wayahudi wale wale kuanzia kanisa, kuanzia walioamini, amen, kuanzia walioamini waliambiwa na Yesu, enendeni ulimwenguni mote.
Ile ni asili ya kwamba agano la Mungu na Abrahamu linaenda kutimia. Lakini kanisa lililokuwa la kwanza la Yerusalemu halikukubali hayo. Walibaki Yerusalemu, wakaanza kufanya ibada zao pale bila kuondoka nje ya nchi ya Israeli. Na lile tendo likamfanya Yesu amuinue mtu anaitwa Saul ili awachape viboko kama kanisa, waondoke, watawanyike. Kwa hiyo kutawanyika ilikuwa ni baraka ya dunia. Sema amen, amen. Watu wa Mungu sema amen. Na miguu ya Wayahudi ilipoanza kuondoka ndani ya ardhi, ndizo baraka za Abraham zilianza kutokea, zikafika kwa malango ya wamataifa. Kama uko karibu na mtu yeyote, mwambie baraka zimekuja mlangoni mwako. Hilo eneo naomba msilione kama lilikuwa ni pigo kwa Waisraeli, kwamba Mungu aliwachukia. Hapana, ni kwa sababu kulikuwa na agano kwa Abrahamu. Lakini hizo baraka pia zilikuwa zimeshikiliwa na Wayahudi, sio wale walioamini tu, na hata wale ambao hawajaamini. Maadamu walikuwa ni uzao wa Abrahamu katika mwili, baraka hizo nazo walitakiwa waondoke nazo. Sema amen, amen. Kuna baraka za mambo ya rohoni na kuna baraka za mambo ya mwilini. Mambo ya rohoni unaweza ukafunguliwa na ni muhimu sana uyapokee. Lakini pia kuna mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini hatuwezi kuyakataa. Ukiwapokea Waisraeli katika nchi hii, hata mashamba yetu yatabarikiwa. Na ndivyo ilivyo dunia nzima. Wayahudi ndio wataalamu wazuri wa mambo ya agriculture. Ukienda kwao katika ardhi yao waliporudi katika nchi walikuta ni jangwa. Waliochukua ile ardhi walifanya kuwa jangwa, nchi ya mawe na haina rutuba, haina uhai. Lakini wakaigeuza ile nchi, imekuwa sasa hivi kama Eden. Wanaweza wakatengeneza mboga mboga kwenye mashamba, wakalima matunda na wakasambaza dunia nzima. Ndivyo ilivyo leo. Hata kwenye eneo la ufugaji, wao ndio wanaotoa maziwa mengi kuliko Marekani na kuliko Australia. Israel, kanchi kadogo, ng'ombe anaweza katoa maziwa kuliko ng'ombe yoyote duniani. Wanapanda machungwa, wanauza dunia nzima. Sasa hivi hata kilimo cha parachichi ni wao wamekitengeneza, watu wanapanda parachichi mpaka huku tuna machungwa mengi. Ukiangalia asili yake ni wao waligundua. Hata mdogo wangu wa mgongoni, yeye naye ni mwana agriculture ambaye niliwaambia juzi alitengeneza ngano inayolimwa na kuvunwa baada ya wiki mbili. Sasa hii hali ni baraka za wasioamini, kwamba wakiwa hata kama hawajabeba imani katika Kristo Yesu, wanaweza kawa wamebeba kofia kwa ajili ya wewe upate chakula au upate kazi fulani ukabarikiwe. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya! Kwa hiyo Israeli kutawanyika kwa dunia ni baraka pia. Watu wa Mungu, tunaenda sawa. Hata na mimi kukanyaga hapa sio bahati mbaya. Inawezekana mtu huyu hamtamuona tena alivyokuja hapa Dar es Salaam, mtamuona mwingine tofauti. Atakayewapokea ninyi amenipokea mimi, anawazungumzia Wayahudi watakapopokewa na wa mataifa. Na mimi nimeachia tu hiyo kwa namna moja ili watu wajue kuna kitu kitatokea. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie mwangalie baada ya mwaka mmoja huyu mzee. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie usije kaona wivu. Maana nimekula kwa nyumba yake, nimekula ugali kasoro mlenda niliogopa asiniletee. Nimekula ugali wa kuku, nimekula nyama, nimekula kila kitu, lakini nawaambia hivi miguu yangu haijaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu, alafu hiyo nyumba ikabaki baada ya muda kama ilivyokuwa. Na kuhakikishia kabisa lazima mtaona kitu fulani. Haleluya. Basi niseme hivi, utawanyiko ni baraka. Na hiyo baraka sasa imeanza kuondoka tena kwa mataifa, Wayahudi wameanza kurudi kwao. Mpaka mwaka 1948 baada ya vita vya pili vya dunia, Waisraeli wakarudishiwa tena kuwa taifa. Na baada ya kuwa taifa, ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa 5 ilipowekwa katika Umoja wa Mataifa taarifa hii kwamba sasa tunatambua Israeli ni nchi kabisa. Baada ya hapo, tangu mwaka 48 Yerusalemu walikuwa hawajapata bado, ilikuwa chini ya taifa la Jordan. Jordan, wana wa Lutu, ilikuwa kwa jirani hapo, wanamiliki Yerusalemu. Na hawa Waarabu wanaoitwa Palestina ni wa Jordan pamoja na wa Misri.
Kwa hiyo hakunaga ilikuwa nchi inaitwa Palestina, hakuna. Ni Wajordani na Wamisri ndio wanakuwa Wamisri wanatawala Gaza na Wajordani wanatawala Yerusalemu. Lakini baada ya vita vya mwaka 67, vita vya Yom Kippur, wanaita vita vya siku sita, ndipo Israel ilipokomboa Yerusalemu. Wakati wanakuwa taifa mwaka 48, sijazaliwa. Lakini baba yangu mzazi alishakuwa amezaliwa. Na yeye akashuhudia nchi yake kuwa nchi. Mimi nikiwa bado mtoto mdogo, mwaka wa 67 nilishazaliwa, bado nikacharika nyumbani. Bado sijaanza shule, nikatoto kadogo nyumbani, lakini pakatokea vita vya mwaka 67. Baadhi ya wengine hapa najua walikuwepo duniani na walisikia hizo rasha rasha za vita vya Misri wakipigana na Israeli. Na hivyo vita wa Israeli wakapigana siku sita wakishindana na mataifa ya Waarabu. Na baada ya siku sita wakaikomboa Yerusalemu, wakamshinda Misri, wakaishinda Jordan, wakaishinda Syria, wakashinda nchi za Kiarabu zinazomzunguka. Wakamaliza vita, Yerusalemu bendera ikapandishwa yenye nyota yenye kona kona 12. Tangu hapo mataifa hawezi tawala tena Yerusalemu. Nikiangalia unabii unatimia mbele ya macho yangu. Kwa nini nisimshukuru Mungu kama nimezaliwa kwenye nyakati ambapo maandiko mengi ya karibia Yesu kurudi yanaonekana mbele ya macho yangu, na mimi nimezaliwa na niko katika utumishi kushuhudia unabii ukitimia. Haleluya. Katika watu waliopewa heshima na Mungu duniani, wewe ni mmoja wapo. Kuzaliwa kwenye generation hii ukiwa umemwamini Yesu. Miaka ya zamani tulikuwa na wahubiri wakubwa sana duniani kabla ya Israeli hajawa taifa. Miaka hiyo zamani walikuwa wahubiri wengi wazuri walioleta uamsho duniani, wakina Martin Luther, wakina nani, lakini hawakujua kama itatokea siku moja Israeli itakuwa nchi. Na katika maeneo ya kithiolojia ya shule za Biblia, wengi walijua kanisa ndio limeshika nafasi ya Israeli, Israeli haiwezi kuwa nchi tena. Wakaita replacement theology. Acha nikwambie, Israeli lazima arudi tu kwa mujibu wa maandiko, kitabu cha Yeremia. Naomba niseme hicho kitabu cha Yeremia 31. Kuna watu wanasema haiwezekani, wale sio Israeli, la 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 la, Israeli hamna tena. Naomba nikusomee ili usije ukawa ni mtu wa kupelekwa na upepo wa dunia. Yeremia 31. Haleluya. Wana wa Mungu sema amen, amen. Katika Yeremia 31 ukianza mstari kuanzia wa 35, mstari wa 35, Bwana asema hivi: awapae watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuae bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Amri hizi zikiondoka, maana yake jua lisiwepo, mchana usiwepo, jua wala mwezi zisiwepo mbele zangu. Amri hizi zikiondoka, zisiwe mbele zangu, asema Bwana wa majeshi, ndipo wana wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. Kitu ambacho hakiwezekani. Jua ukiliona limechomoza, jua limelala. Usiku ukaona nyota, ujue Israeli ipo duniani. Ujue hawa jamaa bado ni taifa la Mungu. Watu wa Mungu tunaelewana? Kuna watu wanasema wale sio Waisraeli. Sasa kama wasio Waisraeli, naomba ujiulize swali. Ni nchi ndogo, kadogo sana, 600% na ngapi ya mataifa yanayomzunguka. Kadogo sana. Hao wengine ni wengi kama mchanga. Wanataka kumwangamiza huyu jamaa afe kabisa, kumuondoa kabisa juu ya uso wa nchi. Wanashindwa. Yaani wanatafuta kila hila, hawawezi. Sasa Kitu gani kinachowafanya hawa jamaa? Hitler amejaribu kuangamiza, ameshindwa. Roman Empire imejaribu, imeshindwa. Leo mataifa ya Kiarabu yanatafuta yamwangamize, yameshindwa. Watakuja mpaka mpinga Kristo atakayetawala dunia amwangamize, atashindwa. Kwa nini? Anasema siku nyota na mwezi na jua zitakapoacha kuwepo, ndipo Israeli ataacha kuwa taifa mbele zangu. Tunaelewana watu wa Mungu? Geukia jirani yako mwambie Israeli itakuwepo tu. Hata wakichukiwa na dunia nzima watakuwepo tu. Haleluya. Na mimi naweza nikakwambia sababu kwa nini watakuwepo. Wangapi wanapenda niseme sababu? Pote ambaye pamoja na kwamba ni taifa la agano, lakini naomba ujue hili neno kama Mkristo. Ulijue hili neno kama Mkristo. Maana kuna Wakristo bado hawawezi kujua hili neno. Israeli mfalme wake anaishi. Mfalme wake yu hai. Mfalme wake anaitwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Malaika wanashuka wanamwambia Mariamu, wanamwambia Yusufu, wanamwambia wachungaji, mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli. Wachungaji wanaambiwa makondeni, amezaliwa. Mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Wanakuja mamajusi kutoka mashariki ya mbali, wanasema tumeiona nyota ya mfalme wa Israeli, amezaliwa. Ni wapi alipozaliwa? Anaandika Pilato kwenye msalaba, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Yeye ni mfalme kuzaliwa, yeye ni mfalme mpaka msalabani. Anafufuka, ni mfalme wa Wayahudi, amefufuka. Leo ameketi kiti cha enzi cha ukuu cha ufalme juu ya falme zote. Alafu tanaambia Israeli itakwisha kweli. Alafu eti kuna Mkristo anaichukia Israeli na kati anasema yeye ni Mkristo. Hivi unaweza ukampenda mfalme ukamchukia mwananchi wake? Halo. Haleluya. Gusa jirani yako mwambie itakuwepo tu Israeli milele. Na nikwambie ukweli, kiwango watu wanaichukia Israeli, mimi sina shida nao. Na wajua kabisa roho inayemchukia Israeli inamchukia Mkristo pia. Na roho inamchukia Mwisraeli inamchukia Mungu wa Israeli pia. Ndivyo ilivyo. Yoyote. Nirudi kule kwenye kitabu cha Luka. Haleluya. Sema amen, amen. Anasema hivi, nataka niende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu itakanyagwa na mataifa. Mpango huo uliisha mwaka 67. Kama umeisha mwaka wa 67, ni nini sasa kinachotaka kwenda kutokea? Naomba uniwie radhi kwa dakika chache nimalizie haya mambo. Israeli ilishapita kwenye dhiki yake. Nisikilize tena vizuri. Israeli imepita kwenye dhiki. Hii ndiyo dhiki ya Israeli. Inaitwa katika kitabu hiki cha Luka, kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, na watatekwa nyara na kutawanywa au kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa. Hii ndio ilikuwa inaitwa dhiki ya Israeli, dhiki ya Yakobo. Kwa mtazamo wa wanatheolojia wengi wanawaza wakati wa vita vya mwisho Israeli ataingia kwenye utawanyiko. Hamna utawanyiko mwingine, hamna. Hello? Wanawaza Israeli wataingia kwenye dhiki nyingine, hakuna. Saizi Israeli wameitwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Kwenye mstari wa 29 anasema hivi, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine, wakati ishapokuchipuka mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwonapo mambo haya, yani mtini Israeli imekuwa nchi, unaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Ami nawaambia kizazi hiki cha Israeli hakitapita hata haya yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anasema mkiona mtini umechipua nchi ile, mtini ulishawahi kukaushwa. Yesu aliwaambia hakutakutokea atakayekula matunda katika huo mti kuanzia sasa. Ukakauka kutoka juu mpaka chini.
Alipomaliza hayo, wanafunzi wakashangaa, mwalimu, mti umekauka. Sema hii ni jambo dogo. Akaficha lile fumbo, akaja akafumbua huku akasema mtini utachipua tena. Mtini huu umechipua mwaka 48. Sasa hivi ni miaka 77. Tangu mtini umechipua miaka 77. Na kizazi hiki hakitapita miaka 70 au 80 bila haya mambo kutukia. Na sasa tuko 77. Tangu amekuwa taifa mwaka 48, mwezi ule wa Mei tarehe 14 mpaka sasa hii wana miaka 77. Tunaenda miaka mitatu kufikia miaka 80. Kabla miaka 80 haijamalizika, kuna mambo ambayo lazima yatukie. Kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Na mimi nikiangalia, mbona nyakati zimeisha? Na hii Israeli kwa miaka 77 wametoka from zero, sasa hivi wamekwenda kwenye super power. Wanasayansi wote wa dunia wakitaka kupata kitu chochote cha kusaidia kufumbua jambo, lazima waende kwa Myahudi. Lazima waende Tel Aviv, wakae pale, waanzishe senta yao, waombe Wayahudi wanasayansi wawasaidie kumanuva mambo, wajue jinsi watakavyoendesha maisha katika nchi zao. Leo hii, haleluya, hii hali inayokuambia ni kwamba nyakati zilizofikia sahihi kwa Israeli pale alipo ni miaka mingi ya kutosha, ambazo Yesu anasema hivi, kizazi hiki hakitapita. Na mimi naangalia miaka mitatu iliyobaki, sijui imebakia wapi. Huu mwaka 2025, chukua 26, 27, 28. Haya mambo yatakayofikia mpaka hapo, ni nini kitatokea hapa? Nikamwambia juzi, iangalieni tarehe kuanzia hii ya kesho kutwa, nenda nayo sahihi. Kwenye hizi tarehe za sikukuu za Wayahudi ndio tarehe za hatari kuliko tarehe zingine. Mkiona Hamasi ilipoanza vita, ilianza kwenye sikukuu ya vibanda, ambayo ni sikukuu ya 7 ya mwisho, ambayo Mwisraeli apigani, Mwisraeli ashiki silaha, Mwisraeli anakaa nyumbani siku 7, wamejenga vibanda nje. Hata na mimi siku zikifika hizo silalagi ndani, nalalaga nje. Ikifika hizo tarehe za sikukuu ya vibanda ambayo ni mwezi wa 10, nalala nje siku 7. Na ukiniona nje unauliza mbona ulali? Naambia baba zetu walikuwa jangwani miaka 40, hawakuwa na mahali ya kulala, walala nje kwenye mahema. Kwa hiyo nasema na Yesu naye anakuja ili atimize aje akae kwenye kibanda. Na atakaa wapi? Atakaa Yerusalemu kwenye jengo litakalokuwa limejengwa baada ya hii miaka miwili hii. Hii miwili kutokea sasa. Na nyinyi mmekaa tu mnatafuta ugali wa kila siku, hamjui kesho inatokea nini. Na unaona tu maisha yanaenda. Ndugu yangu, fungua macho yako kwa ukubwa, angalia mambo yanavyoenda duniani leo, ujue nyakati tunazoziishi tumefikia mahali ambapo mavuno yako karibu. Mavuno karibu ni kanisa kuvunwa. Oh, ya. Mungu atusaidie. Ninajaa na hasira, kwa nini muda unaisha na watu hawajui? Nasikia kutetemeka. Saa nyingine natembea, naendesha gari, naona watu wako kwenye harakati. Yaani wako tu, unaenda kwenye makanisa, kwaya, kwaya sana. Mhubiri anaandikiwa pale madhabahuni dakika 10 neno. Matangazo ni marefu kuliko mahubiri. Sadaka ni nyingi kuliko mahubiri. Kwaya ni nyingi kuliko mahubiri. Alafu mhubiri akija mwenyewe kachoka. Hana neno tena. Wengine wameshangalia saa, wanaondoka ibadani. E Mungu we. Wakristo, hivi mnafahamu hali inayokuja kutokea kanisa litakapomaliza kazi likachukuliwa ili kupisha Mungu amwage hasira kwa ulimwengu uliomkataa Kristo kwa kipindi kifupi. Alafu Yesu ashuke Yerusalemu akae na Wayahudi wenzake. Wakati huo hakuna mtu tena mwingine wa kabila nyingine atakayeweza kuwasumbua Waisraeli duniani.
Nikiangalia hivyo naona Wakristo wenzangu wako tu na mahangaiko ya maisha, wale nini wakunywe nini. Sasa hivi wanaume wengine wanaachana na ndoa, wamama wengine hata wajui kitu gani kinachoendelea, wanahangaika tu na maisha ya kila siku. Biblia inasema hivi, maandiko yanasema hivi, jiangalieni, jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, maana ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Onyo ya mambo matatu: ulevi, ulafi, masumbufu ya maisha haya. Ulevi, kukimbilia madaraka, cheo, mheshimiwa, baba askofu, mkuu fulani, unataka ubebewe Biblia, unyanyua mabega juu, hakuna kama mimi. Ndugu yangu, cheo ni kizuri, hata na mimi nafurahia nikiitwa askofu, lakini nikiwa kwenye hicho cheo kitaniletea madhara na sitatenda kazi ya Mungu ipasavyo. Ni heri niwe Mkristo kanisani. Nakwambia kweli, vyeo ni vizuri, lakini vikinifanya niwe na kiburi fulani, nishindwe kutumika kama nilivyopaswa, ninaachana na cheo. Sikihitaji. Kitanisaidia nini? Huo ndio unaitwa ulevi. Pombe sio ulevi. Pombe ni mfano wa lugha kulewa madaraka. Alafu unajisahau. Unataka kuwa mheshimiwa, unajisahau. Ukishakuwa mheshimiwa, unawatendea watu walio chini yako unavyotaka. Unasahau watu walikuombea, leo unawaponda. Umemsahau na Mungu kwenye hicho cheo. Kabla hujapata hicho cheo tulikuwa tunaimba kwaya pamoja kanisani. Leo umekuwa unaitwa mheshimiwa, hata kwaya uimbi. Kama nitakuwa mheshimiwa alafu huduma niiache, ni heri niondoke kwenye huo mheshimiwa. Ni hatari. Hii ni hatari ambayo itaponza watu, watajikuta kama mtego unasavyo, watanaswa. Ulafi sio chakula cha wali kama tunavyoona kwenye sherehe, mtu anajaza lumbesa ya sahani, miguu 6 ya kuku na soda 4. Pote ile mbali kula utaenda chooni baadaye, sio tatizo. Lakini tatizo linakuja la ulafi. Ulafi ni kutaka kuwa na mali nje ya Mungu. Ukishapata hatujui umesipataje, alafu ukishakuwa na mali hata unaweza ukadharau mambo ya Mungu. Mali ni nzuri, hata na mimi nafurahia kuwa na mali, lakini mali isiwe sababu. Sema amen, amen. Ni heri unione nilivyo hivi, sina, lakini ninaweza nikapiga magoti nikaomba, kuliko niwe na mali alafu nikishindwa nashindwa hata kuomba, kumwambia Mungu asante. Na wale niliokuwa chini na wao hatuna hela, nashindwa kukaa na wao tena. Viburi vya mali. Unaofanya kazi nyumbani unaweza ukawatukana unavyotaka, kwa sababu unaolipa mshahara wa 70,000 kwa mwezi. Wewe mwanadamu unaweza ukajiona una mali, na nakwambia waangalie watu wenye mali hawezi kuja hata kwa mkutano. Waangalie ni Wakristo tunao, lakini wanaweza kusema hakuna kazi, hii kazi ya Mungu siku hizi ni biashara bwana. Sasa hii wanaweza wakadharau maana wanayo. Walipokuwa hawana wanamwambia pastor niombee. Wakishapata sio Wakristo wetu tena. Usiache kuwa na mali, lakini angalia mali isije kageuka kuwa mtego wako. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Maana maandiko yanasema itakusaidia nini ukaupata ulimwengu wote? Maana uwezo wa kupata upo, lakini ikawa hasara ya nafsi yako. Usitishwe na mali. Sema amen, amen. Usipate stress na mali. Uwe nayo hauna, lakini kwangu katika imani lazima nisimame imara na nisonge mbele kwa gharama zozote. Piga kelele, sema amen, amen, amen. Usitishwe unayo hauna, ili mradi umeshika imani yako. Watakwambia haiwezekani ukawa mheshimiwa, haiwezekani ukawa tajiri, bado unakuwa na kiherehere cha kwenda kwenye maombi, kwenye fellowship. Nitaenda.
Hivi unajua mimi sikuokoka nikiwa maskini. Nilikuwa na uwezo wa kihela. Baba yangu alikuwa tajiri. Hata kunipa mimi urithi nilionao mimi ni wa eka 300 Marekani. Ardhi ya eka 300. Na nyumba katikati ya mji, city center, kwenye avenue kubwa inaitwa Grand Avenue 201. Google andika 201 Grand Avenue, Billings, Montana. Utakuta nyumba ni jina langu. Hata ukiandika kwenye simu yako utaikuta ni ya kwangu mpaka leo. Lakini sikuiangalia nyumba, siangalia ardhi, nimemwangalia Yesu. Hivyo vitu ninarudi nalala kwenye nyumba huku nchini, nimeacha juu jengo humo. Nizunguke zunguke huku, kunaitwa nini huku? Temboni huku. Nile ugali wa bada. Unaitwa, niliambiwa bada. Ugali wa nini ule wa muhogo? Bada? Dagaa. Nakula dagaa. Mimi nakula dagaa sana. Chakula changu kikubwa dagaa. Shangazi yangu alikuja nyumbani kwangu Tanzania. Na wakati huo sijajenga nyumba. Yeye sasa hivi ni marehemu, naomba nisimseme sana. Lakini alikuja nyumbani kwangu akataka nimwache Yesu. Yeye ni tajiri, kashuka na ndege Kilimanjaro Airport ya kwake na mume wake na mabodyguard. Wamekuja kunitafuta, nirudi nimwambie, aniambie rudi kwa baba, usiteseke. Rudi kwa baba ukaishi vizuri, achana na mambo ya imani ya Ukristo. Nilisimama nikamchukua karatasi ya cheki aliyoniandikia, nilipasua mbele yake, nikamwambia auntie, please, I love you, lakini sahi umeenda mbali. Nikamwambia Uncle Tom, please out. Na hiyo karatasi niliyopasua ya cheki sio 100,000, dola milioni, ambaye wewe ungejua kwamba umeula. Ndio ile ya Esau na Yakobo. Anataka tende, sijui anataka ugali na nini apewe, akaacha urithi wake. Mimi nikafanya hivi out. Mpaka amekufa mwaka jana sijamuona. Miaka zaidi ya 30 na ngapi sasa. Alijuta kwa nini alikuja Afrika. Walinzi wake wakatoka na yeye bio bio. Nikaambia hata msigeuke kwenye hii geti. Na wakati huo niko kwenye nyumba ya kupanga. Sijajenga. Na mama mke wangu amejifungua, sina hela. Niliacha kila kitu. Leo hii hata babangu alipokuja kunitembelea mara ya mwisho aliniuliza, nani amekusaidia kuishi hapa? Maana alinikuta naishi kuliko ninavyotakiwa kuishi Ulaya. Nani nikanyanyua kidole juu hivi. Nikamwambia huyo mwanamume aliyoko hapo juu ndiye amenisaidia. Hakuna mwanadamu chini ya jua, yeye aliyekaa mahali pa juu ndiye aliyeniinua hapa. Hajawahi kuniacha. Sema amen, amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Lakini iweze kushinda haya majaribu, iko njia ya kutokea. Hatua ya tatu ya onyo anasema hivi, na masumbufu ya maisha. Hakuna mkosi mwingine duniani kama njaa, umaskini. Unapita kwenye majaribu ya uchumi, unaamka 11 asubuhi, unaenda kutafuta riziki, unarudi nyumbani saa 4, haujapata chochote. Maombi umeshindwa, umechoka, watoto wamekuchosha, madeni yamekuchosha, huwezi tena kuomba, huwezi kukaa na wenzako ukafanya ibada, umechoka maisha, unalia, kibanda umekifungua hakiuziki. Wakati wa ibada badala ya kufunga kale ka kibanda chako ka Vodacom cha kurusha Vodacom ya kurusha, badala kukafunga uende kwenye kwaya uimbe na wenzako, ndio unasubiri wateja watakuja saizi na hawaji. Unakang'ang'ania mpaka inafika usiku, unaanza kujuta, Mungu ni afadhali hata ningeenda kanisani, nilifikiri wateja wanakuja, hawaji. Nilikuwa Kisumu kwenye kanisa moja kubwa pale Kisumu. Mchungaji askofu akanipeleka shopping, akanipeleka kwenye maduka makubwa ya Nakumatt. Ni makubwa kuliko kiwanja kama mara tatu, kubwa sana na parking kubwa kuliko hii. Tukiwa kule ndani tumebeba vile vikapu vya kufanya shopping, ya kuchukua vitu uondoke navyo. Duka limejaa watu zaidi ya 3,000. Tukasikia kaspika kanatangaza, tafadhali tunaomba wateja wote mtuwie radhi, hii ni saa yetu ya kwenda ibadani, mtoke wote nje.
Kama ni Mkristo pale ndio anaomba Mungu waendelee kuja ibada, watajua mchungaji na washirika wake. Lakini Muhindi anaenda kuabudu ng'ombe, yuko radhi akamwangukia ng'ombe, akose watu 3,000 mamilioni, anaacha hapo akafanya ibada kwa ng'ombe wake. Kalokole hakawezi hata kufunga machungwa yake haya anayapanga hapa akafanya maombi. Masumbufu ya maisha ni mabaya kuliko kawaida. Ndugu yangu, ikifika saa ya ibada usipuuzie, ikifika saa ya maombi usipuuzie, ikifika saa ya semina usipuuzie. Saa nyingine kile unachokitafuta hautakipata mpaka umeenda kuomba. Jitahidi kukimbilia kwa Mungu zaidi kuliko unavyofikiria. Kuna kitu kitatokea kwenye biashara bila Mungu. Hamna. Mambo matatu, usikimbilie madaraka sana. Saa nyingine ni heri hata usiitwe askofu, usiitwe mheshimiwa mbunge, usiitwe mheshimiwa waziri, ili mradi upate ufalme wa mbingu. Nawaambia kweli, hizo harakati hizo zinaishaga, hazinaga faida. Utaupata ulimwengu huu, lakini baadaye unaweza ukajikuta kile cheo kikakuondoa mahali, kikakuondoa kabisa. Lakini kama una nguvu ya kushinda, chukua cheo. Sema amen, amen. Kama una nguvu ya kushinda, uwe na magari kama haya yote, lakini yasikuchukue moyo wako. Uwe na majengo Dar es Salaam kila upande, lakini yasiibe moyo wako wa ibada. Piga kelele, sema amen, amen. Ikifika ibada za kanisani fanya, ikifika za fellowship na watoto wako kaa nao. Siku hizi hata mjui kukaa na watoto wenu kuomba na kusoma neno. Watoto wamekuwa wapagani. Siku hizi watoto wenu wamefika mahali hata tuwajui kama ni Wakristo tena. Pia aibu kabisa. Nashukuru Mungu, hata mimi jioni ya leo pastor, ningemaliza ibada hapa, nina ibada na watoto wangu leo. Kila Ijumaa watoto wangu wametawanyika duniani, ninaongea nao kwa njia ya WhatsApp, tunakuwa kwenye video, tunakula meza ya Bwana leo na watoto wangu kila Ijumaa, walioko Ulaya, walioko Amerika, walioko wapi, tunaomba pamoja. Wakubwa kabisa wana watoto wao, wanakaa na watoto wao, tunaomba pamoja. Wewe lini umekaa na watoto wako? Nikupiga simu nitumie pesa, lakini maombi na wao huombi. Ni heri pesa yao ikose, lakini maombi yako na wao ni ya kwanza. Warudishe magotini, wasifanikiwa wakasahau Mungu. Hamtaki kuongea amen, eh? Mwangalie jirani yako, mwambie mbona umenuna. Jinsi ya kushinda majaribu haya matatu, maana hayo anasema hayana budi kuwapata wote. Sasa jinsi ya kushinda, muda umeenda, nasoma hapa. Haleluya. Sema amen, amen. Guse jirani yako, mwambie jinsi ya kushinda majaribu haya. Sijui kama mpo watu wa Mungu. Walio hapa katika hii ibada waseme amen, amen. Piga kelele, sema amen. Mwenye haki aseme kwa sauti amina. Huyu Yesu ni mtamu. Wacha tumtumikie. Potelea mbali, tuzarauliwe, tukataliwe na watu, watuone watu ovyo. Utaniona ovyo leo, lakini kesho utakuja kugundua mimi ndio mjanja kuliko wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie utajua tu kwamba mimi sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Anasema Yesu hivi, kesheni basi na kuomba. Mbinu mbili tu. Mbili tu. Ili siku ile isiwapate ghafla. Kesha na kuomba. Kesha, soma, jifunze, jua majira, jua makati, tambua mambo yanayoendelea, jua Yesu zaidi, usidanganywe, usilagaiwe, usiwe zezete la imani. Funguka fahamu. Namba 2, huwezi ukajifungua fahamu kama sio muombaji. Jilazimishe kujituma kwa nguvu, Muda, tafuta kila namna, omba. Na sikumwambia Mungu nipe tu riziki, mwambie naomba akili, nipe afahamu, nipe nimjue Yesu, nipe nijue nyakati ninazoishi, nipe nijue mambo yanayotokea, nifundishe nizitambue nyakati. Utaona Mungu anakufungulia kwenye maandiko nyakati, na akili yako haitatekwa na ulaghai ulioko juu ya nchi, na mambo yanayoishi ya ugumu yatalainika. Utapata njia ya kutokea. Badala ya kukamatwa kwenye mtego, mtego utakuogopa, utashindwa kukukamata, kwa sababu unalijua neno na kwa sababu unajua kuomba, na uzao wako hautapotea. Simama, maana muda umeenda. Kamda kangu kameenda. Kesho ni Jumamosi, kesho kutwa Jumapili. Nikimaliza mkutano tu saa 1 hiyo, mimi nakimbiza gari kuelekea Makete. Mbio nikalale Njombe au nikalale Iringa, niamkie Makete. Haleluya. Kuna baridi, nimeangalia kwenye nani hapa ni baridi, lakini kuna watu wana kiu pale Makete. Nikamalize Makete niende Sumbawanga huko. Watu wa Sumbawanga wananingoja kwa hamu sana. Ni drive mpaka Sumbawanga, naye ni mbali kweli. Haleluya. Nasikia furaha ya kumhubiri Yesu kila dakika, kila saa na kila wakati. Na mimi nawasihi, fanyeni bidii, hata kama huwezi kuomba, jilazimishe. Huwezi kujifunza, tuna mafundisho tunachukua kwenye video hizi. Jilazimishe kusikiliza kila wakati mafundisho. Jilazimisha maisha yako. Tusogee karibu, twende tumalize maombi. Nitawaombea watoto wote kesho Jumamosi. Biblia inasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Lazima niwabariki watoto kesho Jumamosi. Kwa hiyo watoto msikose kesho. Muje mkicheza cheza hivyo, maana nyie ni uzao uliobarikiwa. Thank you Jesus. Simama tu hapo, twende tuombe, tumalize mkutano. Nafurahi kwamba Mungu amenipa nafasi kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inamisha kichwa. Sema maombi haya pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, naomba usiniache hata katika majira haya yaliyo magumu sana katika ulimwengu, bado nakutumaini wewe. Wewe ndio njia yangu ya maisha ya kila siku. Sintaaibika. Hakuna adui atakayeniweza. Wewe ndio kimbilio, wewe ndio ngome yangu, na nyumba yangu haitapotea. Nipe neema pamoja na wote katika nyumba yangu. Kwa nguvu ya damu yako naomba unifunike, nitakase, niondoe hatarini, niondoe katika mtego. Natamani niyaishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe na kukutumikia kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote. Natamani Yesu nisijikwae wala kuanguka katika tendo lolote au katika neno lolote. Niwezeshe kuyavuka majaribu haya na vishawishi vya dunia hii. Nipe nguvu mpya mimi na wote nyumbani mwangu, wasije wakapotea, vizazi vyangu visije vikapotea. Niinue Yesu kwa mara nyingine tena katika nyakati hizi. Nipe na vipawa na nguvu ya kukutumikia, uwezo wa kusema na kunena neno lako kwa watu. Nipe na nguvu za maombi, nijue kuomba vizuri, kukutumikia katika magoti yangu na katika kusema Na kushuhudia habari zako. Niko tayari kwa gharama zozote. Niwezeshe Yesu. Sina nguvu zaidi yako. Wewe ndio nguvu yangu ninayekukimbilia. Tulia kimya niombe. Mungu wa Israeli, asante. Maneno haya yawe ushuhuda kwao. Hawatapotea hata mmoja. Akiwa baba, akiwa mama, akiwa kijana, akiwa binti. Hata yule mtoto ambaye Mungu yuko katika uwanja huu, mwezeshe kwa hatua nyingine mpya kutoka katika eneo aliloshindwa kusogea, asogelee tena nyumba ya utukufu wako, azione nguvu zako katika njia zake, azishinde nyakati anazoziishi katika jina la Yesu. Uwepo wako utembee pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, hata mlango wa uchumi ufunguke kwake, asiishi kwenye mtego wa masumbufu ya maisha, asiishi kwenye mtego wa mahangaiko, asiishi kwenye mahangaiko ya chakula, akateswa na jinsi atakavyolea watoto wake. Mpe njia katika maisha yake, mwezeshe hata pale alipokwama, muinue kwenye vipawa vingine vya uchumi, aweze kumiliki angalau hatua moja ya kuishi maisha yatakayokupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba asipotee hata mmoja. Najua nyakati zimefika, mtini umeshachipua, nao mtini umeshafikia mahali pa kuzaa, nao mtini umeshakomaa na mavuno yako karibu. Naomba Bwana, miaka 77 ya Israeli sasa isifika 80, mtu huyu na nyumba yake wakapoteza tena ile lulu waliopewa, wakashika ile Mungu, ile hali ya upendo ulio nao wa kwanza, wakaendelea kukutumikia nao katika jina la Yesu Kristo. Kiu ya kukutumikia ingie ndani yao, kiu ya kukupenda ingie ndani yao, kiu ya agano lako ingie ndani yao. Bwana, katika ile hali walionayo, asiwe mnyonge mtu huyu, asiwe dhaifu wa imani, asishindwe kwenye majaribu yoyote, hata katika eneo lolote la kifamilia, asihuzunishwe, asilie, asikose amani kwa ajili ya nyumba yake, kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki huyu baba, bariki huyu mama anayenisikia hata kwenye mitandao, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu ukiwa umeinamisha kichwa na umefunga macho, inawezekana umesimama hapo hujawahi kuokoka na ungelitamani kumpa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa mara ya kwanza hujawahi kumpa Yesu kabisa maisha, leo uko hapa na unatamani kumpa Yesu maisha. Nyanyua mkono mmoja juu, nitaomba na wewe. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nyanyua tu juu vizuri zaidi. Asante. Naona mikono. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wewe ulinyanyua mikono juu, nataka niombe na wewe. Njoo hapa mbele. Sogea hapa. Njoo hapa. Mama, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa mbele. Kama hujawahi kuokoka kabisa na uko tayari kuokoka, njoo hapa mbele, usiogope. Mungu akubariki. Thank you. Kama umeamini na pamoja na hao waliokuja mbele, twende tuombe maombi haya, maombi mafupi ya kuwasindikiza wenzetu. Pamoja na maombi hayo tuyatumie kuwa kwa ajili ya ndugu zetu. Hebu sema pamoja na mimi, wewe uliyekuja mbele na wewe uliyesimama kule, sema tu maombi haya mafupi. Sema, Bwana Yesu, naomba unipokee, nisamehe dhambi zangu, natubu hivi leo, nitakase kwa damu yako, nipe maisha mapya, nipe maisha ya milele. Sitakuacha Yesu, nitakupenda siku zote na kukutumikia. Niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu Kwa kuniokoa na kunisamehe. Amen. Tulia kimya, ni ruhusu mchungaji. Pastor, naomba saidia kuongoza maombi ya kubariki watu hawa.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya wema wako ulioufunua katikati yetu. Asante kwa ajili ya watu hawa waliokuja kwako mbio ya mioyo yao. Kristo wa Mungu, umewabariki ukawaponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ulisema ukiinuliwa utawavuta wote kuja kwako. Asante, umeinuka na watu hawa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.